Mahakama ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro imewahukumu kifungo cha mwaka mmoja jela ama kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja raia 26 kutoka nchini Kenya baada ya kupatikana na hatia ya kuingia nchini kinyume cha sheria za uhamiaji. Wanawake wapatao 26 kutoka jamii ya Kimaasai kutoka eneo la kusini mashariki mwa nchi jirani ya Kenya wakiwasili katika mahakama ya wilaya ya Rombo. Waliwasili mahakamani hapo majira ya saa 4 asubuhi wakiwa na nyuso za huzuni, wakiwa chini ya ulinzi wa polisi wenye silaha. Mwendesha mashtaka mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Pasco Mayunga ameiambia mahakama mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Baraka Kabululu kuwa raia hao wanadaiwa kutenda kosa hilo mnamo Machi 9 mwaka huu. Kulingana na upande wa mashtaka, raia hao walikamatwa katika eneo la Useri wilayani Rombo wakiwa wameingia nchini pasipo na nyaraka za kisheria ikiwemo hati za kusafiria kinyume cha kifungu namba 45 cha sheria namba 4 ya uhamiaji ya mwaka 2016. Baada ya kusomewa maelezo ya awali kuhusu tuhuma zinazowakabili, washtakiwa wote 26 walikiri makosa yao. Hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo hatimaye akatoa adhabu akiwaamuru kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja ili liwe fundisho kwa watu wengine. Raia wote 26 wamepelekwa katika gereza la Rombo hadi hapo kuanza kutumikia kifungo au walipe faini ya shilingi 500,000. Nje ya mahakama, mwenyekiti ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Rombo ambaye pia ni mkuu wa wilaya Dr. Athmani Kihamia akazungumza na waandishi wa habari.
Wito wangu kwa wananchi wa Rombo na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tukikuta wahalifu wa aina yoyote, wawe wa Tanzania wenzetu au wawe wa nje, kama hivi ambavyo tumepata taarifa na raia wema, tusisite kutoa hizo taarifa ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Lakini pia kwa upande wa raia wenzetu hao wa nje, wafuate utaratibu, kwa sababu raia wa Tanzania wanapovuka mpaka kwenda Kenya wanashughulikiwa haraka sana, wanakamatwa, sangia kuvaa tu hata barakoa anapigwa faini sasa milioni 1 kutokana na sheria zao. Tumeona kifungo labda miezi 6. Kwa hiyo wanaharasiwa, wakiona mtu labda ndio angalau ana maslahi na kule kwao ndio wanaweza kumpitisha, lakini wakivuka huko sisi tunatumia busara. Sasa na sisi hatutumii busara, tunatumia sheria. Kwa hiyo sheria imechukua mkondo wake, na naamini kwamba hili kwa wale ambao wanadhani kwamba labda tumefanya mara moja afu tutaacha, wajihadhari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.